Wewe nikikuona tu nafikiria bata tu. Yaani nikikuona tunaona yani ni mwendo vitu fulani hivi.
Eh,
Dada mbona amekaa mbali sana? Uko vizuri? Karibu sana kwenye kamati. Sawa, habari za Fly Today?
Flight Day nashukuru Mungu iko poa kabisa.
Naam,
Tunazidi kupambana, tunazidi kuandalia watu bata.
naam. Namna ambavyo tunaendelea kuwafahamisha mwitikio ukoje, wafahamisha Watanzania kuhusiana na Fly Today, namna ambavyo mnafanya Watanzania waweze kuenjoy.
Yes, ndio kazi yetu.
Yani wanapambana sana unajua eh? Lakini ifike hatua sasa waenjoy. Una ndugu yangu hapa anapenda sana bata. Umeona hapa alikuwa amekaa pale, mlivyoingia tu fasa fasa kashakaa kwa sababu anapenda bata.
Of course. Of course, yeah.
Mwitikio ukoje mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Honestly mwitikio ni mkubwa na kikubwa kinachofanya mwitikio unazidi kuwa mkubwa the way tulivyoweka malipo ya kidogo kidogo.
Naam.
Ya kwa sababu majority walikuwa wanafikiria mtu lazima labda kama bata la milioni 4 mtu lote kwa ya.
Aje na mpunga mzima.
Kwa hiyo tulivyoweka option ya kulipa kidogo kidogo, mwitikio umekuwa mkubwa kwamba kila mwenye nia ya kwenda, yaani ukishakuwa tuna nia, sisi tunakuwezesha kwenda kidogo kidogo, wala haikuumi yani, kwa sababu ukilipa 300,000 kila mwezi ni hela ambayo kwa Mtanzania kawaida hata akisema achange shilingi elfu elfu, yani kama vile elfu kumi kumi kila siku, it is possible kwa mwezi 300,000 unalipa, then December tunatoboa wote.
Hiyo shida hiyo. Ndio. Ndio. 300,000.
Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa kutokana na the way tulivyoweka malipo ya kidogo kidogo. Yeah.
Kaka tuna mudu atumudu?
Mimi namudu wewe.
Mimi nikajua ya familia, kumbe unanikataa ndugu yangu.
Mwenyekiti unamudu bwana, wewe ndio kiongozi wetu bwana.
Kwanza umesikia alivyosema mimi naamudu wewe. I say
Kashajiweka
Mwenyekiti
kashanikataa kabisa.
mwenyewe.
bwana, wewe ni kiongozi wetu. Wewe bwana, mimi najua umenipima tu. Najua wewe kwako kwenda kula bata ni kitu cha kawaida sana.
I say.
Mzigo mwenyekiti unaopokea rafiki yangu, wewe si miezi miwili tu unaenda zako.
Hilo tatizo ushaharibu tayari.
Miezi
Sawa, tumeanza moja kwa moja lakini hatujaweza kufahamiana kwa yule ambaye ni mpya. Sisi tunafahamiana, lakini kwa yule ambaye kwa leo ndo mara yake ya kwanza kutazama, mnaweza mkajitambulisha ili tuweze kufahamiana kwa uzuri kabisa.
Okay.
Karibu sana.
Okay, kwa majina mimi naitwa Gaudens Leo Lekule, ndio mkurugenzi mtendaji wa Fly Today Travel Company Limited, CEO ya sisi ndio wauza bata.
CEO, zingatia hilo neno.
Yaani wewe fanya kazi, sisi muda wa kwenda kukufanya ukapumzike, ukatumie pesa yako vizuri, sisi ndio tuachie, tunakuandalia kila kitu yani.
Wawachie nyie. Ndio.
Kwa hiyo sisi wauza bata. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kalisti Leo Lekule, ni travel executive wa kampuni ya Fly Today Travel.
Naam. Okay.
Yeah.
Kule. Okay, sawa. Nishaelewa. Sawa. Bwana, unajua linapokuja swala la kusafiri, watu wengine, kuna watu ambao jana nilikuwa naangalia kitu, kuna mtu mmoja alikuwa anaogopa sana.
Yeah.
Yaani linapokuja swala la usafiri wa ndege anaogopa sana. Yaani anaona kama nikipanda ndege yani usalama.
gharama.
Yaani anaona kama nitafika salama kweli na sehemu yenyewe kwenda kula bata. Yaani kuna watu fulani ambao wana hofu.
Yeah.
Sasa tuanze kwa kuwatoa hofu na kuwaelewesha namna ambavyo Fly Today Travel Company Limited mnajali kwanza usalama wa mteja wenu, kisha mpaka enda anakula bata, anaenjoy, anarudi, nyie mnahakikisha kwamba hilo swala mnalisimamia.
Yeah.
Karibu sana.
Yeah. Kwanza katika usafiri ambao ni salama duniani ni usafiri wa anga.
Ndio.
Yeah, yani kuna usafiri mwingi, kuna wa anga, kuna wa maji, kuna wa ardhini.
No.
Yeah, lakini katika usafiri salama kabisa duniani ni usafiri wa anga.
Okay.
Ni usafiri salama na usafiri wa haraka. Yeah, unajua kitu cha haraka ni ile umetoka Padao umeenda Mwanza, lisali moja na dakika 20 umefika, kwamba ile hata ile riski ya kupata changamoto katika hilo lisali moja na ngapi na dakika 20.
Ndio.
Lakini unasema upite chini unajikuta unatumia siku zako almost siku mbili tu assume.
Faster.
Ya, kwa hiyo hata ile riski ni kubwa, yani muda unaotumia kusafiri ni mwingi kuliko muda unaotumia kwa ndege. Ya, na pia kingine sisi tuko kwenye swala labda mtu anaweza kawa na wasiwasi, mbona naenda nje nchi then nikipoteza kitu nakuaje? Sisi kwenye package zetu tunakuwa tumewakatia bima.
Nikipoteza, yes. Okay.
Tumewakatia bima ya safari ambayo mfanya mtu akipata changamoto yoyote ameenda nje, kwa sababu wengine wanakuwa na wasiwasi, tumeenda Dubai tumeumwa inakuaje? Gharama tutaweza kuzimudu? Kwa sisi kuhakikishia usalama mzuri tunakuwa tumewakatia mpaka bima ya safari in case of anything, kwa sababu hamna mtu ambaye ana guarantee ya mwili wake kuumwa ni muda wowote na sehemu yoyote. Ya, kwa hiyo tunavyowasafirisha tunawasafirisha na usafiri salama duniani pote, na pia tunakuwa tumewakatia bima ya safari in case ukapoteza, in case mtu kaumwa kule labda Dubai, tunakuwa tumemkatia bima kana tuingize lake hata mfukoni kusema eti kwanza kupiga simu ndugu zake huko Tanzania, bwana mimi nimeenda kufanya, nimepata changamoto labda nimeumwa, nimezimia.
Okay.
Hapana, tunawakata bima ya safari ambayo inawacover mtu akipoteza mzigo, amepata changamoto, ameumwa, amepata changamoto nje nchi, tunakuwa anakuwa amekuwa covered na bima, kwa ina awe huru yani. Kwa akisafiri na Fly Today Yani anakuwa hani changamoto zote zimekuwa covered.
Mm.
Yeah.
Sawa, Fly Today pia mna packages maalum na nimekuwa nikizitangaza hizi packages maalum au matatu yanaenda sehemu moja, lakini kuna packages tofauti tofauti. Nataka tuwafafanulie pia kuhusiana na hili. Hili likoje?
Yeah, okay. Kwa Fly Today waga tunakuwa tuna package za group, alafu tunakuwa tunaandaa pia package private, kwamba kwa sababu kuna watu wanaweza wastari na package ya group, na changamoto moja ya group lazima kuanzia watu 10.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo unakuta ndio inakuwa termed kwa kwenye group, then na inakuwa tayari discounted cost na nini, inakuwa unakuwa unapata kuanzia watu 10.
Ah. Mm.
Kwa hiyo normally tunakuwa tunaandaa package labda 3 kwa mwaka.
Okay. Kwa hiyo kamati hapa ilivyo inabidi tu balance it.
Tuongeze. Si wewe wife yupo.
Ndio.
Mimi naweza nikamchukua hata mdogo wangu.
Kwa nini usimchukue shemeji?
Kwa haja.
No, bado wife bado. Bado.
Sawa, tunafika kamati 10 tunafika. Ehe.
Kuanzia watu 10 mnaweza mkapanga schedule yenu wenyewe.
Okay.
Ya, kwa hiyo sisi mara nyingi tunaandaa za group especially mwezi wa 4, kipindi especially muda wa Pasaka ule ambao unakuta watu wanakuwa na likizo ndefu.
Malikizo.
Yeah.
Ya, kwa sababu kuanzia tunaondokaga Alhamisi kuu, kama hata this time tuna Pasaka.
Mm. Okay.
Tunaondoka Alhamisi kuu tarehe 17 mpaka Jumatatu ya Pasaka.
Mm.
Tumechukua kipindi hicho kwa sababu ni kalikizo karefu. Na this time uzuri inaanza Idi alafu ndio inakuja Pasaka, kwamba tunafika kule kwamba hakuna restriction kwamba eti sijui wewe kuna mfungo sijui kuna yaani kule ni bata mwanzo mwisho.
Mm. Pasaka. Mna lolote yani. Yani ni mwendo wa kula bata tu.
Dadeki.
Bata mwanzo mwisho.
Hey.
Tunakuwa hii package yetu ya this time Pasaka ni ya 5 days 4 night, ambapo tunaondoka tarehe 17 mpaka tarehe 21.
Eh. Mm. Mm.
Yaani kule tunakuwa tuna siku zetu 4 za kula bata asubuhi, mchana, jioni. Uzuri kule tulalagi. Yaani kule ratiba iko full yani.
Mm. Mm.
Yaani tunakuja kulala Tanzania. Uwezo ukasema umetoka hapa
Okay.
Na ugenini, yani toke niende Dubai nilale siku 4.
mpaka Dubai afu unaenda kulala. Unaenda kulala ni unaenda kulala nini ndugu yangu?
Na nini? Mm.
Utakuja kulala Tanzania.
Unakuja kulala Tanzania.
Nitakuja kulala.
Unakuja kulala Tanzania.
Umeona bwana,
Kwa hiyo tutakuwa na masaa almost 96 ya kuzurura tu mwanzo mwisho.
Ni kuzurura tu.
Ya, kwa sababu labda nikiongelea package ambayo ndio iko ya kesho kutwa hapa Pasaka.
Mm.
Hii package kwa mtu mmoja ni 2,800,000.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Simple sana. Kwa siku ngapi?
Kwa siku moja au kwa siku zote?
Hiyo 2,800,000 ni 5 days 4 nights. Yaani 2.82, wala hamna hela ya ziada.
Mm?
Nikitie.
Hela ndogo sana.
Inawezekana, yani ni mtu kuweka tu nia.
Kwa sababu hiyo ni kwenda kurudi, accommodation za kule zote.
Yaani sasa ngoja, yani nikikutajia inclusions unaweza ukasema na 800,000.
Mm? Kwa milioni 2 na?
Nikikwambia inclusions unaweza ukasema hapa kweli tu, yani tunaendaje endaje? Inawezekana.
Okay.
Lakini 2.8 ina include gharama ya tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi.
Mhm.
Na kurudi.
Yaani nikiwapeleka tu siwezi kuacha, kwa lazima niwarudishe.
Mm.
Ina include visa. Visa na watafuta mimi mwenyewe. Yaani mtu asema sasa visa tunapataje?
Mm.
Hapana, yaani hilo mnatuachia sisi. Yaani ambaye wewe mteja kazi yako ni kutafuta passport tu.
Okay. Mm.
Yeah.
Basi.
Na kama una passport tayari basi na mtu kama hana passport tukamuelekeza jinsi gani ya
Pia tunaweza kumsaidia apate. Yeah.
Ya kupata.
kupata, kwa sababu passport zinatoka uhamiaji na procedure ni za rahisi ambazo mtu yoyote Mtanzania yoyote ukiwa tu na NIDA unafanya nini?
Mm. Mm.
Unapata, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuwa na passport.
Unapata. Mm.
Yeah, ina include visa, ina include hiyo travel insurance, bima ya safari inakuwa tumemcover, ina include pick up, yani ile kuwa akifika huko tunawapokea, tunawapeleka hotelini na siku ya mwisho kuwarudisha.
Mm. Mm. Mm.
Ime include pia games za kutosha, yani tunafanya desert safari, desert safari kwenye michanga kule kukimbia na magari, ambayo desert safari inakuwa ina barbecue dinner, inakuwa na show, zile bell dance na nini zote zipo inclusive.
Mm.
Ya wanaopenda kupata pata picha na zile quad bike, yani makolokolo yote unayojua wewe Dubai yanafanyika.
Mm.
Pia tunakuwa tuna city tour. City tour tunakuwa tunapita, kuna old Dubai na kuna new Dubai. Tunapita zile icon nyingi za Dubai. Yani mtu akienda Dubai akipata picha labda nyuma kuna sehemu tu Dubai frame. Ni frame kubwa ina kama urefu wa square mita 150, yani bonge la frame, Dubai frame.
Mm.
Tunapita hizo sehemu, tunapita sehemu Museum of the Future, yani tuna photos, yani tunasimama kwa ajili ya kupata picha Museum of the Future, kwa mtu anapata background ya Museum of the Future. Tunapita sehemu moja inaitwa Palm Jumeirah Beach.
Mm.
Ni beach ambayo yani ukienda Dubai utasikia mtu kapata picha ameshika kama kinani fulani hivi, kama kashika kama gorofa kwa juu. Zile kama umeshapita pita kwenye mitandao, tunapata hiyo.
Mm. Yes.
Alafu kubwa kuliko ndo tunakuwa tuna yacht party. Zote inclusive.
Hiyo yenyewe.
Hiyo ndio yenyewe.
Hiyo yenyewe sasa. Hizo nyingine yani
Yeah, tunakuwa
Wewe subiri kwanza. Enjoyment ya barbecue huku unasikia unasikiliza music nini? Wewe usha
sasa ile ni kwenye michanga, achana na hiyo. Mimi nazungumzia hii ya yacht party ya mwisho hii.
Hiyo ni all white party unaambiwa.
Hii yenyewe hiyo.
all white party.
All white party.
Hatari.
Yaani wana kila mtu apambane awe na nguo yake nyeupe.
Mwenyekiti utaenjoy na shemeji.
Yeah, we just imagine.
Eh?
Alafu Dubai, unajua kuna yacht party ya Ya Bongo alafu yacht party ya Dubai.
Ya bongo hapa nanili hapa kidogo niseme sehemu.
Yaani ni kitu moja, ni kitu moja. Kwa hiyo hiyo yacht party ndio ya kufahamu yani tunakuwa tuna baba, tuna dina, yani ni muziki mwanzo mwisho yani. Na yani na tupeke kitu kimoja, mtu mwenye birthday yake, labda mtu ana birthday mwezi wa, kwa sababu tunaondoka tarehe 17 mpaka 21. Mtu mwenye birthday kuanzia tarehe 21 mpaka mwezi wa 8, sisi Fly Today tunaweza kuvuta birthday yake. Tunaivuta, alafu tunachukua matukio pale pale Dubai, alafu anakuja kwa post siku ya birthday yake.
Sijui naelewa.
Just imagine. Tunavuta birthday, eh?
Na umesikia lakini sasa kaa kushangaa shangaa.
Uwezo Mungu ametupa.
Kwa hiyo kumbe front page tunaweza tukaenda kuirusha Dubai, kumbe ana shida.
Ah, kamati tunaenda.
Kamati nzima
Kwa na package ya watu 10 umesema ni shilingi ngapi tuandae?
kila mmoja milioni 2 kama 0.8.
Watu 10, yani almost 2.8 na yeah, na
Simple.
Yani hiyo ndo package ya watu 10. Yani nasema yani kiujumla ya watu 10 kwa sababu ulizungumzia mtu mmoja ndo hiyo.
yeah, yeah. 2.8.
Kama milioni 28.
Kwa ukiweka kwa watu 10 inaonyesha almost milioni 28.
28.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kama taasisi mkisema nataka tuondoke, it is possible na kwa sababu tunaweza tukashangaa tukaenda tukahamishia global
Okay.
Yeah.
Bei iko pale.
Yeah, tukafanya
Dubai, yeah.
Na show
kipindi asubuhi.
Kwa hiyo shows zinafanyika pale.
zinafanyika pale.
Kwa hiyo it is possible hata wale masupplier
Na wana la kutuambia yani.
Yeah.
tukawatangazia bei ikashuka.
Na wana la kutuambia.
Hata kwa tunatangaza kule unashangaa bei inafanya nini? Inashuka. Unashangaa anakuja pale 2 point mpaka tu unajikuta mnatoboa.
Inashuka.
Kwa sababu tunashangaa utatangaza ndege tutakayoenda nayo,
Unaona sasa.
Yeah, of course.
utatangaza vivutio. Kwa hiyo unajikuta yani kwanza unashangaa bwana Global nataka tuondoke. Unashangaa bwana kila mtu basi achangie tu bwana laki tano tano tu. Sasa kwa hiyo shangaa utaanza kutangaza ndege, unashangaa ndege mkitangaza unashangaa tunatoboa, yani utatangaza hoteli
Ukijumlia yani umeona sasa?
Free kabisa yani.
kule, utatangaza vivutio kwa sababu Global si dunia nzima.
Yes. Yaani unatoa hela, unaweza ukatoa labda milioni 5 ukarudi na milioni hata hiyo biashara hiyo. Sawa, tuendelee.
Of course, yeah.
Kuna wale ambao wanasema swala la mataifa, yani ushirikiano wa mataifa, kuna wengine huwa wanaogopa mtu unavyomzungumzia labda kutoka hapa kwenda Dubai, kuna wengine yani wanaona kama naamini vipi, yani unajua ushirikiano, nyie mna branches kule, vitu kama hivyo.
Yeah. Fly Today tuna partners na kampuni kubwa ambayo iko Dubai, ya kwamba tufanye kazi peke yetu.
Okay. Na kampuni. Okay.
Ndio maana sometimes naweza nikamwandalia mtu package akaenda mwenyewe. Kwa kule kuna partners wangu wanampokea,
Kule wana
Wanampokea
yeah, na wanafanya vitu vyote na mimi nakuwa na monitor kwa sababu tunakuwa na mawasiliano. Kila mtu anacho, yaani kila mtu anachokilipia na hakikisha anakipata kwa ufanisi na kwa yani kwa ubora wa hali ya juu. Yaani uzuri wa mahusiano wa Tanzania na Dubai, hamna mtu asiyefahamu.
Okay.
hamna, ya ni mazuri.
Yaani mahusiano yapo yani.
Namna sofahamu, yes.
Ya ni mazuri.
Ya mahusiano yapo makubwa sana. Kwa hata ukicheki serikali yetu ya awamu ya 6 imeweka mahusiano mazuri zaidi.
Okay. Paka sana.
Yaani ukinafu na uzuri nchi ya Dubai ni katika nchi salama wote. Yaani Dubai hata ukiacha simu, sio simu hata wale unaondoka na unaikuta. Yaani sana sana tu unaweza usipoikuta ni kuuliza, kwa sababu kuna sehemu vitu vilivyopotea vinawekwa kwa hiyo kwa sababu uliacha sehemu fulani basi nenda sehemu fulani utakuta kitu chako.
Vinachukua vinawekwa hifadhi.
Dubai hata utembee usiku wa manane, hamna mtu sio anasema anakuja anaku kwa sababu kuna kamera kila eneo.
Kukaba sijui.
Nina kidogo.
Sawa. Karibu.
Kwa mfano nimetaka safari ya hii Pasaka labda na Idi. Lakini kwa bahati mbaya katika malipo inakaribia, sijafikisha ile
Yeah.
Sijakamilisha.
target, sijakamilisha au nimekamilisha, lakini kutokana na majukumu yetu labda ukaona
No, okay. Yeah.